Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen kwa upande wa moja kati ya wasanii ambao walikuwa wako karibu sana na Harmonize Konde Boy. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao tunaweza kusema kwamba tunaweza tukawaita kama ma legend, na tunaweza tukasema pia vile vile ni msanii ambaye anakubalika pande zote mbili, yani ni msanii ambaye anakubalika na pande mbili ambazo sasa hivi zina ushindani mkubwa au talk of the town artist wa hapa Tanzania, Bongo, Dar es Salaam. Namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Yaani huyu ni msanii ambaye anakubalika pande zote. Tumemwona akiwa na hangout na wakina Harmonize na wamefanya kazi na Harmonize akamzawadia, akampa zawadi yani kumrespect msanii huyo. Lakini pia vile vile tumeona pia akiwa amepostiwa sana katika page ya Diamond Platnumz, katika Insta story ya Diamond, na hata alishawahi kutajwa katika baadhi ya nyimbo za Diamond hapo zamani. Lakini alishawahi kupostiwa katika hizo posti za Diamond pale juu katika Insta story yake, alikuwa akidai kwamba yule ndo msanii ambaye yeye anamkubali. Lakini japokuwa walishawahi kuingia katika matatizo kidogo kati ya management, sorry, kati ya lebo au tunaweza kusema kwamba kati ya uongozi wa Wasafi na msanii huyo. Huyu hapa si mwingine bali ni Chilla, namzungumzia Q Chilla au wengine wanamuita Q Chief, Chief Kiumbe na vitu vingine kama hivyo. Bwana ni kwamba Q Chilla bwana, kama unakumbuka, ni kwamba alishawahi kuingia katika mzozo kidogo na uongozi wa Wasafi baada ya yeye kupostiwa katika ile show ya Wasafi, lakini hakuweza kwenda kuperform kwa sababu management ya Wasafi haikumpigia au haikumuinform Chilla kwamba anatakiwa akaperform on stage siku ile, wala hakukubaliana kuhusiana na swala la malipo. So kutokana na hayo yote yaliyotokea bwana, ni kwamba kukawa na mzozo kidogo mkubwa na watu, na Chilla aliweka waraka mrefu sana kupitia kurasa yake wa Instagram na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diamond then baada ya muda kidogo Diamond akaja akazungumzia pia ile issue kudai kwamba Chilla ndo msanii wake ambaye anamkubali, yani msanii wake wa miaka nenda rudi ambaye anamkubali ni Q Chilla. Na hata katika baadhi ya nyimbo pia alishawahi kumuimba kwamba sauti nyororo Chilla na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wa pili sasa, upande wa Harmonize ni kwamba Harmonize alivyotoka tu pale Wasafi alikuwa karibu sana na Chilla na walishafanya mpaka kazi, wamefanya kazi nzuri kabisa zimeenda. Ni moja kati ya kolabo kali sana ambazo Harmonize alizifanya pale mwanzoni mwanzoni ambazo watu walizipokea kwa mikono miwili. Ni mojawapo ni hizi nyimbo ambazo alifanya na Q Chilla. Kutokana na mafanikio na mapokezi makubwa ya kazi ambazo alizozifanya Harmonize na Q Chilla, ni kwamba Harmonize aliamua kumzawadia Q Chilla bwana gari fulani hivi, nadhani hii ni Fun Cargo kama sikosei, lakini all in all ni kwamba Harmonize alimzawadia gari Chilla na ilikuwa na rangi tofauti, lakini sasa hivi naona kama vile mpigwa rangi nyingine nyeusi, lakini kama nakumbuka vizuri ile ya mwanzoni ilikuwa kama vile ilikuwa ina rangi ya baby blue kama sikosei. So ukiachana na hayo yote sasa, hapa tunataka tuzungumzie hii mada ya hii gari ambayo Harmonize alimzawadia Q Chilla, ambapo gari hiyo bwana ni kwamba tumeiona tena kwa mara nyingine kupitia page ya Q Chilla mwenyewe, ambapo gari hiyo bwana imepostiwa katika page ya Q Chief, ambapo imeandikwa kwamba for sale, for more info come DM. Yani maana yake ni kwamba ile gari inauzwa na kwa habari zaidi watu wanaweza wakaingia DM. Umeona bwana, kwa hiyo ni kwamba Q Chilla bwana anaiuza ile gari ambayo alizawadiwa na Harmonize. Hizo ndo habari ambazo zimesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Ukipita katika page nyingi sana za Instagram utakutana na hizo habari kwamba Chilla anauza lile gari alilozawadiwa na Harmonize, alafu kama vile watu wanashangaa. Sasa maoni yamekuwa ni mengi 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 sana kutokana na hiyo issue, kutokana na kwamba tunaona hata career pia ya Chilla sometimes inaenda inayumba, lakini kuna kipindi hapa alikuwa yuko vizuri na aliachia kazi kali kweli kweli. Of course tunafahamu kabisa kwamba Chilla ni moja kati ya wasanii wako talented to the maximum. Na hii sio tu kwa upande wa mziki, kwa sababu nishawahi kucheki hata movie mbili tatu za Chilla. Of course Chilla yuko vizuri mpaka katika swala zima la kuigiza. So ukiachana hayo yote ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao, mashabiki na wadau wa mziki wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo imehappen katika page ya Q Q Chilla. Kuna mtu amesema kwamba bwana kaishiwa au anataka anunue gari kali, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hata ningekuwa mimi ningekiuza hicho kigari, kipo kama banda la maonyesho Sabasaba. Mtu mwingine hapa anaitwa Demon Mafignito amesema kwamba bwana alafu utasikia Snoop Dogg ni kama Q Chief Tanzania. Huyu Q Chief mwenyewe sasa. Kuna mtu hapa anaitwa Sugar Lea amesema kwamba bwana hata mie ningeuza hiyo gari gani la kumpa msanii hilo, tena legend. Mtu mwingine hapa anaitwa Simba Platnumz 32 amesema kwamba bwana nimemletea, amesema kwamba limemletea mikosi, afu akacheka. Akacheka sana. Huyu jamaa anasema kwamba ile gari imemletea Q Chilla mikosi. Ni kitu ambacho of course kinachekesha. Sasa sijui gari inaleta vipi mikosi, lakini ni kitu ambacho kimechekesha, hata mimi mwenyewe pia nimecheka. So huyo hapo mwingine anaitwa Mlambivo amecheka pia, afu akasema kwamba kwani huyo Harmonize mwenyewe anasemaje? Kuna mtu hapa anaitwa Bongo Kubwa amesema Bango Kubwa _1 amesema kwamba bwana anataka aongezee anunue Escalade new model. Bwana mikono juu. Mtu mwingine hapa anaitwa Elisha Malaki Mamilioni amesema kwamba bwana badilisha kauli, lile sio gari bwana. Amecheka pia vile vile. So kuna mtu hapa anasema bwana maisha ni magumu, yani life is tough. Alafu akaweka emoji ya masikitiko, alafu akasema da. Mtu mwingine kaja akacheka sana, huyu anaitwa Lizo kama Lizo amecheka, alafu akaandika ninja. Mtu mwingine anaitwa Shabide the Box amesema kwamba bwana kile kiboksi labda auze 500,000. Yani anasema kwamba hiyo gari labda auze 500,000. So kumekuwa na hizi kama vile watu wamekuwa wanapondea kidogo hii gari ya Chilla ambayo alipewa na Harmonize. Kuna mtu anasema bwana huyu Chilla hataki mali haramu, huyo ni Starboy Mafis. Mtu mwingine hapa Jenepa amesema kwamba amecheka sana, akasema kwamba maisha ya usanii ni magumu, kaona inamletea nuksi. Mtu mwingine hapa anaitwa Thug Life TZ amesema kwamba bwana anauza usafiri sio gari. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana anauzaje zawadi, huyu anaitwa Johari Mtanzania. Mwingine huyu hapa anaitwa Mapoza _J amesema kwamba bwana wengine wanasema kwamba sio gari wakati wenyewe hawamiliki hata baiskeli. Kuna mtu mwingine anasema mbona la zamani plate number DJB. Amecheka kwamba gari ni ya zamani lakini plate number ni DJB. Mtu mwingine amesema hapa bwana kama analiona halina maana mbona asilitoe for free, anauza pesa imsaidie msela, mseme tu ukweli, amesema hivyo. Mish huyu mwingine huyu anaitwa Young Father 255 amesema kwamba bwana maisha ni magumu. Kuna mtu hapa anaitwa Mobeto Mima amesema kwamba mbona ni kitu cha kawaida. So of course kuuza gari ni kitu cha kawaida. Mtu kama kijana of course wanasema kwamba vijana lazima uwe na asset, na of course unapokutwa na tatizo, ukiwa una shida unataka ku upgrade, of course unauza asset zako, unafanya mambo mengine, maisha yanaendelea. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili la Q Chilla kuuza gari ambayo alipewa zawadi na Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.